Hivi karibuni ilikuwa birthday yake na watu wengi walikuwa wanaongea kutokana na Kevin kutomposti, lakini baadaye alimposti kupitia Insta story yake. Uliposti na kuandika una mashaka na hili penzi. Kwa nini una mashaka na penzi la Hamisa?
Hamisa mfanya biashara. Ukimletea pesa, ukisema unataka ujibrand, hawezi kukataa pesa, hawezi kukataa pesa. Mfumo wa penzi lao ni mfumo ambao yule jamaa alikuja anataka fame kwa sababu Hamisa ni maarufu na sio wapenzi. Sio wapenzi.
Lakini wanaonyesha kabisa ni wapenzi ambao yani wapo in.
Hamisa mwigizaji mzuri sana dadangu. Wenye hela bwana, wewe mwekee vibunda yako hapo, hata nywele atakufumua ndugu yangu. Kwa hiyo vitu sio wapenzi.
Kwa hiyo hii exclusive sio wapenzi.
Mimi ninakataa leo mpaka kiama. Sio wapenzi. Hamisa mpenzi. Sio na Hamisa ilivyokuwa na Diamond.
Yes.
Pale unajua kabisa hili hapa kuna penzi. Unaliona kabisa penzi shata, sio maigizo, maua mengi, mara si kitu gani mengi, mara si kitu gani mbabaifu, kama ni mwanaume mbabaifu wa nini, anamchoresha tu dada yangu. Kwa hiyo ukiangalia Kevi alipita baada ya siku mbili tatu, baada ya miezi miwili mitatu alikuja kijana mmoja hivi Hamisa kama anamnyosha kahawa si nini. Kwa hiyo yani ni watu ambao wanataka kujulikana kwa sababu ya biashara zao, hakuna mapenzi.
Yes, eh. Lakini pia uliposti picha ya Hamisa pamoja na Masharavu ukasema ili vazi sio mtu wa kwanza kuvaa Hamisa, Masha ndo aliwahi kulivaa, ikimaanisha kwamba Hamisa amekopi kwa Masha.
Ni sio kitu cha ajabu kuchukua idea. Mbona watu wanawaiga wakina Nicki Minaj, wakina nani? Ni kweli Hamisa akamwangalia Masha na Masha ile picha pendwa kabisa kwake. Masha ndo anaweza kupiga toka mwaka juzi kama sijakosea. Kwa hiyo ni picha nzuri. Ina maana alivutiwa na picha ya Masha, alitaka ubunifu wa tofauti, which sio mbaya hata kama ndo alifanyia Nigeria, lakini ndo idea ya Masha kibongo bongo.
Yes.
Japo ile ni kabila la vazi la makabila fulani huko nje ya nchi, lakini kibongo bongo wa kwanza kuvaa ni Masha.
Yes.
Yeye Hamisa wa pili, ina maana yeye ndo kaiga. Ingekuwa Hamisa kavaa kwanza, Masha tungesema Masha.
Ameiga.
Kwa hiyo Hamisa kaiga kwa Masha, role model wake Masha. Hamisa role model wake Masha.
Lakini pia nataka kujua kuhusiana na Aristotle. Nishawahi kufanya mazungumzo naye, alizungumza kwamba watu wanasema nyumba sio yake kutokana na kile watu wengi hawakuamini kile ambacho walikiona. Walitegemea kuona nyumba ya kawaida, lakini amekuja kufanya maajabu makubwa kutokana na ujenzi wake wa nyumba ambao umeufanya. Na alizungumza baadhi ya watu ambao mlimfuata kwake na kuwafukuza, lakini alithibitisha na kusema nyumba ile ni ya kwake mwenyewe. Kwenye hili una neno lolote la kuongea?
Nyumba kila mtu anajenga nyumba. Mwijaku anajenga nyumba gorofa moja Kigamboni, mimi najenga nyumba Kigamboni inshallah. Baba Levo anajenga japo hajawa wazi kuitangaza. Kwa Aristote kujenga nyumba inawezekana kujenga nyumba labda kwa sababu ya ubora wa nyumba ambao amejenga yeye. Mbona Peter Msechu kajenga? Ana kazi gani? Si kazi yake hii ya sanaa.
Hana kazi.
Kwa hiyo kwa nini Aristote asijenge nyumba? Ni vitu vya kawaida. Kitu kilichotutia mashaka na wasanii wetu wanatutia mashaka ni kitu kimoja. Wamekuwa wazi kwa kila kitu kutuwekea hadharani. Kwa nini mtu kama Aristote hajatuwekea hati zake za nyumba, viwanja na vitu kama hivyo hapo? Na ndio maana watu wanasema kwamba kuna mkono wa mtu Aristote ambao yeye amewekwa tu kama kivuli. Kuna apartment nyingine zinajengwa pale kwa ajili ya kukodishwa na vitu kama hivyo.
Okay.
Light kama kile anachokifanya kila siku, anatutangazia jamani, nywele hii original, sio kitu gani original, umeelewa?
Yes.
Tusingepiga. Kwa nini tujaenda kudai TIN number ya biashara? Kwa sababu tunajua ile kweli biashara ya Aristote.
Biashara yake.
Na alishawahi mwenyewe kuposti. Kwa nini hati ya nyumba imekuwa mzito kabisa kuposti? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo atuaminishe wa Mbeya kwamba hati ya nyumba Stote fulani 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 bin fulani au ya mke wangu fulani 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 fulani, vinawezekana, simple tu. Na ndio maana mpaka leo tumekuwa na question mark. Hati ya nyumba ya Mwijaku tumeiona, bado tunaitafuta ya Baba Levo. Baba Levo anajenga, hatujaona hati yake ya nyumba. Kwa hiyo tuwezi kusema tu Baba Levo anajenga. No. Yeah. Mimi ya kwangu ikikamilika nitaweka hati ya nyumba ubaoni.
Lakini pia Harmonize aliwahi kuzungumza kwamba wimbo wake wa Single Again ndio wimbo ambao umefanya vizuri sana mwaka huu. Ukiachana na watu wengi wameachia nyimbo, lakini kwake nyimbo ya Single Again ndio wimbo bora. Lakini jana Spotify wametangaza kwamba katika nyimbo 5 ambazo zimefanya bora kwenye mtandao wa Spotify wameitaja Single Again ya Harmonize ambayo ndio imewakilisha Tanzania peke yake. Hii kwako imekaje? Kuna ukweli ambao Harmonize aliwahi kuzungumza, lakini pia mtandao wa Spotify wametuthibitishia hilo siku ya jana.
Spotify kwani wanatokea wapi? Kina nani hao?
Marekani.
Wanatokea wapi?
Amerika.
Wana akili sawa sawa.
Lakini wamechukua kwa upande wa Afrika katika nyimbo tano ambazo zimesikilizwa sio kwa mwaka wote,
Kwa gani?
Kwa miezi hii ya karibuni, bado hujafunga hesabu ya mwaka.
Hivyo wana akili, wanaijua shu wao. Wana akili timamu wao. Hivyo wanaijua komando ya nanili yule nani anaitwa nani yule?
Ya Jinako na Diamond.
Sio komando ya Jinako bwana.
Vokali.
Mavokali wanaijua ile.
Nini komando, inaitwa komando nini ile? Mapopo, wanajua mapopo wewe?
Mapopo eh.
Wao wana akili sawa sawa hao. Ah, hakuna janja janja imepita katikati. Wao wanaijua ya mavokali ile mapopo wewe. Wanaijua su wewe. Su dunia bobu. Wapumbavu, achana nao. Hawajielewi hao.
Okay, sawa, sorry. Jana ulishare video kuhusu namna ambavyo Harmonize aliperform.
Kuhusu Harmonize alivyokuwa ameisambaza video ambayo kuhusiana na ambavyo alikuwa yupo kwenye show, lakini video ambayo imeonyesha haina maadili, watu wengi sana imezunguka, lakini kwako uliposti na kusema huu ni udhalilishaji na ukamzungumzia kwamba Diamond angekuwa Diamond ingekuwa ni kesi na watu wengi wangezungumzia sana, lakini kwa Harmonize imekuwa ni kitu ambacho watu wamefresh na kinapita kimya kimya.
Swadata. Hey, hey.
Na watu wamekulaumu sana wewe.
Sio huyo tu. Nani?
Wanawake wengi wamekulaumu wewe.
Wanawake wamenilaumu mimi.
Yeah.
Ndio uone kwamba wanawake ni viumbe vya ajabu. Lakini lile swala ingekuwa Diamond ndo kalifanya vile kwenye stage. Imagine ile uchezaji ule. Diamond ndo kacheza vile kwenye stage. Imagine dunia mpaka bendera ingekaa nusu mlingoti ya chama. Ndugu yangu, wangetoka viongozi, wangetoka kina nani, wangezungumzia wapi, wangezungumzia wapi. Lakini yule aka umekaa labda kwa sababu jina lake sio kubwa duniani, watu hawamfahamu. Unajua kitu mwingine, usikatae kuzungumziwa.
Yes.
Unazungumziwa kwa sababu jina lako ni kubwa.
Kubwa. Yes.
Yule anayekuzungumzia na yeye ataenda mjini. Kuna watoto ambao wamekaa wapo wanaangalia, wanakupenda wewe, wanakuona vile unamchezea vile mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike ana mtoto wake nyumbani, mama anafanyiwa vile.
Yes.
Otherwise yule huwezi jua yule binti pale ni sehemu ya starehe. Yule binti alikuwa amelewa. Na mtu ukijua vikisha kuchukua vyombo lolote unafanya.
Yes.
Umeelewa vizuri kama una akili vizuri.
Yes.
Kaitwa kaenda pale, labda anajua tu kucheza kawaida, kalikuta kuyakuta kajikuta yupo mtandaoni. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo wewe sasa kama msanii, kama kioo cha jamii, unatakiwa ujimanage. Ujue huyu ni kama dada yangu, huyu ni kama shangazi yangu, sitakiwi kumfanyia hiki. Sio kila kitu unafanya watu wanakuangalia. Umenielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo angefanya Diamond, mbona topic ingekuwa wiki nzima? Sheikh, ingekuwa wiki nzima, viongozi wangetoka serikalini huko na kwamba na makoti yao begani, wangechukua na mapresi, mama Diamond asimamishwe miezi 6, afungiwe miezi 12, Diamond angefanya hivi, Diamond angefanya, lakini yule labda kwa sababu jina lake hafifu.
Ndio maana
Na yake Diamond kumzungumzia ndugu yangu Sheikh, unazungumzia mpaka Nigeria, video yako inafika.
ulivitaja mchezo husika.
Lakini pia umesema penzi la Haji Manara pamoja na Zai, mtu ambaye uliwaunganisha, yani Haji Manara alikufuata ukamuunganisha Zai, lakini kupitia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wanamwataki Zai kutokana na kile ambacho kinaendelea, wanamsema vibaya.
Wanamsema nini?
Ukiwa kama mbea kwenye hili unalizungumziaje?
Wanamsema nini? Wanataka Haji Manara na dada zao au mama zao. Hakutakiwa pia kupanic. Nilimwambia hukutakiwa kupanic kwenye kujitafuta, kila mtu ana njia zake za alizopitia. Umeelewa vizuri? Tukianza kufungua kinywa, mimi nimepitia, mimi kama Mijuma nilijitafuta, nilianzia mcheza show, nilianza kunengua kwenye mabenzi, nimesafiri mpaka sasa hivi nimejipata, huwezi kunirudisha tena kule nyuma.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nimepitia mimi katika hali ya kujitafuta.
Yes. Kujitafuta.
Jackie, wasanii wenzie ndio walikuja kutuambia Bongo Movie kwamba kweli Jackie alikuwa anaenda airport na mabegi anapiga picha. Umenielewa?
Yes.
Anapiga picha, anarudi, anasoma comment. Zari alikuwaga mganga zamani, wa kienyeji na alikuwa na marehemu, mimi ndo nakupa, usitaki kusubiri usiulize maswali mengi.
Alikwambia mwenyewe Zari?
Na marehemu aliyekuwa marehemu mume wake, katika hali ya kujitafuta kuna walipopata pesa. Sasa hivi Zari yule pale bosi ana mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa benki, maisha yake yanaendelea vizuri katika hali ya kujitafuta. Kwa hiyo usikatae ukweli kwa sababu umejipata. Basi wewe tangia mdogoni ungetoka maisha ya kifahari huku kwenye uigizaji ulifuata nini?
Yes.
Ungewacha ni njaa basi. Kwa hiyo which sio mbaya, nilimwambia na alinielewa mwenyewe.
Lakini nataka kujua pia umbea gani ambao Juma hataweza kuufanya, yani kwa mtu ambaye utaweza kumfanyia umbea, ukiletewa labda umbea na unaweza kuwa umfanyie, hauwezi kumfanyia hata kama ikitokea unapewa hela zaidi ya milioni.
Watoto. Mtoto wa star yoyote, hata kama mimi nachukiana naye, siwezi kuposti watoto kwenye peji yangu wala hata awe amefanya nini, mtoto wa aina yoyote wala mzazi yoyote.